Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwafikia kuendelea na ada yetu kama hii ya kukumbushana kila baada ya swala ya dhuhuri. Tupo katika mlango wa sunani sala ambayo ni mambo yanaongeza thawabu na fadhila, na pia tupo katika kigawanyo katika vigawanyo vitatu sunani ambazo kabla sala kal adhan wal iqama was siwak. Sunna ambazo kabla ya swala zipo nyingi, lakini maulama wakapenda kuzieleza hizi kwa sababu ya ahamia yake. Adhana tushaieleza kwamba ni utajo maksus kwa ajili ya nini? Ya kuwazindua watu kuja katika swala. Tukaeleza pia fadhila zake na mambo yanayotakiwa katika adhana. Kisha tukagusa iqama jana kwa uchache sana, kwamba iqama tukasema ni dhikrun, ni utajo makhsusun uliohusika, matlubun, unaohitajika, listinhadhi alhadirina lisalati maktuba, listinhadhi, kwa ajili ya kuwainua wale waliohudhuria swala. Ile adhana inakuwa ni kuwaita watu kuja msikitini. Kwa hiyo ukishakuwa umefika msikitini, sasa kuwasimamisha watu ndio tunasema nini, kuna kitu iqama. Na lisalati maktuba, kwa maana kwamba kuna swala nyingine hazihitajiki kufanya nini, kufanya iqama, kama tutapokuwa tutaelezana. Na iqama tukasema ni jambo ambalo linawafanya watu wainuke kupanga safu, lakini swali likaja kwamba time gani wanainuka watu kwa ajili ya iqama, kwamba tumesema watu watainuka kutokana na mafuhumu ya riwaya mbalimbali, sehemu kuu mbili. Watainuka wakati wa kusema lile neno qad qamatis salah, qad qamatis salah, pale ndio suna kuinuka, au ukasubiri qad qamatis salat, qad qamat salah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa iqama, ndio unapata fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwaona pia masahaba wanafanya haraka kuinuka, akawa anawaambia kwamba lahidhu qad qamatis salah, qad qamat salah, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba kuchunga na kufuatilia lafzi qad qamatis salah au yukmil, au akamilishe yule anayoqimu. Na ndio maulama akatubainishia katika vitabu vya fiqh kwamba hizo ndio sehemu yusannu fihi alqiyam, inasuniwa ndani yake kuanza kusimama. Ama ile ambayo tunaofanya ile yetu sisi, hatuna ubaya, hatuna dhambi, hatuna kitu choharibu, bali baadhi ya wakati pia inakuwa ni mimbabi aula kufanya hivyo, bali tumepoteza sunna tu, tumepoteza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kusimama kabla hata imamu hajasema qad qamat, muadhdhin hajasema qad qamat salat, qad qamat salat. Na niliposema mara nyingine ni vipi, kwa sababu mara nyingi ikishamalizika iqama hakupewi muda mrefu wa kusubiri, kwa sababu khuliqal insanu min ajal, yaani wanadamu na haraka haraka, kila ukisubiri uweke safu sawa, watu wataona yeye imamu tena na mambo mengi. Kwa hiyo inakulazimu saa nyingine nusu tu dakika pia haijakamilika, sekunde tu 30 inabidi useme Allahu Akbar. Sasa kwa kusema vile, kuna wengi watakuwa wamekosa ile takbiratul ihram, na ile ina fadhila kwa iwe baada al-imam, ina fadhila sana. Man dawama dhalika 40 yawman musiha lahu fi qalbihi nifaq, hufutiwa katika moyo wake kitu unafiq, huwa na two faces, anafutiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuipata takbiratul ihram nyuma ya imamu mubasharatan kwa siku 40. Maulama wametubainishia namna hiyo kutokana na ufahamu wa riwaya.
Sasa wengi wanaikosa, ndio utakuwa zingine watu wanaanza kujipanga kabisa kulikimbilia jambo kama hili. Ndio maana nikasema baadhi ya wakati pia kusimama kabla imamu nini muadhin muqimu sala hajamaliza ni aula min babi aula, lakini tumepoteza sunna kwa sababu inatakiwa ufuatishe irshadati za Mtume swalla sallam, lakini sio kwa umefanya jambo baya, na kama nia yako ni kukimbilia kuipata lafzi ya takbira ihram baada al-imam, basi umepata. Haya yote ni mambo ya fadhila. Kisha tukasema kwamba hii adhana pia ina hii iqama ina vigawanyiko kutokana na nini? Na kuangalia salawati. Wakatumia maulama aqsamu salawati min jihati al-adhan wal iqam arba'a. Kuna swala inaadhiniwa na kukimiwa, kuna swala inaadhiniwa inakimiwa bila kuadhiniwa. Sasa vipi hizi ndio wakatuambia zimegawanyika sehemu mbili kutokana na mafungamano ya adhana na iqama, na ndio topic yetu ya leo tutakuwa tunaiendelea. Mtume swalla salam alikuwa mkali kwenye watu kusimama kwa ajili ya iqama. Kwa hiyo tujitahidi kubatiza sunna kama hiyo, otherwise ikiwa una makusudio ya takbir ihram, hiyo ni kitu mbali. Na tunaposema pia tujitahidi kunyosha safu zetu, sababu safu ndio jambo ambalo linapelekea sisi tukubalike hii ibada yetu ya jamaa. Maulama wamesema swala inakubalika kwa moja ya namna mbili. Namna ya kwanza, yule imamu awe na khushu'i na uelewa wa ile swala, ana khushu'i na ile swala, swala itakubalika ya wote waliohudhuria pale. Na hii sunna tutakuta mara nyingi wakija wale watu ambao wanajulikana ni arifina billah au ulama, hupenda kutangulizwa kwa rajaa hiyo. Na kitu kingine, kukubalika swala inakubalika kwa upande wa maamumini, wale maamuma, katika kauli ya pili kwamba inakubalika swala ile ya jamaa, Mwenyezi Mungu anaipokea wewe kutokana na nini? Maamumini. Sasa maumini kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza kuwa na wao wapo katika hudhur, kwamba ile swala wameswali kwa namna ya hudhur nzuri. Kitu cha pili, zile safu zao kunyooka. Na ndio maana utakuta Mtume swalla salam akawa anasisitiza sana kunyoosha safu, akawa anasema kwamba la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msikhtalifiane kwenye safu, yani huyu akatokeza huyu akarudi nyuma, itapelekea nyoyo zenu pia kukhtalifiana, kupingana, kwenda kinyume, sivyo? Na nyoyo zikienda kinyume ndo hakuna jambo. Jambo lote litakufanikiwa watu wawe na unity, umoja, na umoja ni nyoyo moja. Kwa zote mafanikio yanakuja katika viwili vingi, lakini nyoyo yao hii moja. Lakini hayawezi akaja mafanikio katika viwili vingi afu nyoyo tofauti tofauti, haiwezi akaja. Kwa hiyo Mtume anatuambia tunyooshe safu vizuri, tusipishane. Katika baadhi ya wasudul khalal, na pia zile furuja furuja zifungwe. Lakini hapa kidogo kuna ufahamu, kuna ule unyoshaji wa safu, nafikiri tukifika katika jambo la safu tutaeleza vizuri zaidi. Unaozingatiwa sana ni kisigino, sio vidole. Na ndio maana Imam Muslim katika sherehe yake akasema kwamba hata ikipatikana furja shibri moja, shibri moja sio mbaya. Kwa sababu gani? Zile nyayo mara nyingine tunapishana tunaposimama kunyosha kwa nyayo, kwa ile miguu namna hivyo, mmoja mnene mmoja mwembamba, inaweza ikapishana kidogo, lakini safu itanyoka sasa kuliko vidole, kwa sababu vidole mwingine mguu wake mrefu, mwingine mfupi, kwa vidole na kwa safu bado inaonekana imepinda pinda, lakini kwa kunyosha kwa nyayo safu iko vizuri. Ikifika sehemu yake tutaelekea, baki si mada yake itachukulia muda. Kwa hiyo na ili pia watu watanabaisha katika kunyosha zile safu. Kikubwa hapa tunataka tukisome tukielewe kwamba swala zetu zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kunyosha zile safu. Ndio pale imamu anakuwa anasisitiza, ingawa huwa tunasema kwa Kiarabu kwa sababu ndio rauna kia swala. Kuingiza mambo ya Kiswahili unaweza kuongea neno liko nje kabisa. Siku moja nasikia mtu ananyosha safu, Nyosheni basi safu bwana, sio kizembezembe tu. Sasa neno kama hili wakati mnakurubia kuswali si neno sahihi zuri kulitamka. Au mtu anasema mjiangalie angalie basi, lakini ndio maana tunasema Kiarabu.